Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kwa kuitazama Dar Town TV straight neni kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. My name is Big Boy Joe. Fanya pia mtu wangu kunifollow kwa pasi yangu ya Facebook, Instagram na Twitter kama Big Boy Joe underscore TZ, na kule kunakuwa kuna mambo mengi sana tu ya kushare, na hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So mtu wangu usilipuzie, fanya kama unaligusa ili kusogea karibu sana na familia ya habari za kimichezo na burudani. Miongoni mwa taarifa za kimichezo ambazo zimetrendi sana, hatimaye the waiting is over, unaweza ukasema hivyo. Mashabiki wa Simba walikuwa na shauku kubwa sana ya kuona uzi wao mpya kwa ajili ya msimu 2022 2023 na mzabuni wao Vunja Bei Store ambayo inamilikiwa chini ya Fred Vunja Bei. Leo majira saa 5 kushirikiana na klabu ya Simba walitangaza ama kurelease jezi zao mpya. Kiukweli zimenoga sana, na sasa hivi Facebook, ukienda Instagram, Twitter, habari ya mjini ni misululu inayopangwa katika maduka ya Fred Vunja Bei, hasa lile lililopo Sinza ambako kumekuwa na msongamano mkubwa wa watu katika kuwahi jezi mpya. Na kama unavyofahamu, kesho ni tamasha kubwa la Simba Day ambayo sasa jezi mpya sasa zitakwenda na mdhamini mpya. Awali palikuwa panasomeka SportPesa na sasa yuko MBet. Na miongoni mwa jezi ambazo zimeng'aa sana ni ile yenye jezi ambayo ya blue ina michirizi mekundu fulani. Hakika imenogesha sana, hasa imevaliwa na John Raphael Bocco, na kwa taarifa za ndani ni jezi ambayo imeongoza kwa kuuza sana sana, ikifuatiwa na jezi ya rangi nyekundu. Wengine mashabiki wa Simba wamekuwa wakisema huu uzi ni kama wa Arsenal kwa sababu mtani jana amechezea dhidi ya Vipers. Wenyewe wamedhamiria kesho kwenda kujaza uwanja mapema sana, huku bluu, nyeupe na nyekundu zikitawaliwa sana kwa wakazi hawa ama mafahari hawa wa jiji la Kariakoo maeneo ya Msimbazi. Kesho ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 ambaye kimsingi ni sikukuu ya wakulima Tanzania, pia ni Simba Day. Ni siku kubwa sana ambayo pia klabu ya Simba huitumia kuwatangaza baadhi ya nyota wake mpya. Iko wazi Simba imeachana zaidi ya wachezaji watano akiwemo MK14, Chris Kopa, Mutshimba Mugalu, BM3, Larry Bwalya au sio, pamoja na CG Pascal Wawa ambao wote wamefanyiwa replacement ya kutosha, nafasi zao zikichukuliwa na Nelson Okwa ambaye amechukua nafasi ya Larry Bwalya, nafasi ya Okla ambaye amechukua nafasi ya BM3, Ouattara Sentafu ambaye amewahi kuipigia National Al Hilal ya kule Sudani, achilia mbali Moses Phiri, mchezaji ambaye pia Yanga ilimuinda sana. Msululu kwenye maduka ya Fred Vunja Bei umekuwa mkubwa, ukipita Instagram, Twitter pamoja na Facebook, wana shauku ya kuipata jezi yao mpya. All in all, kesho ni Simba Day, na ila kuendelea kukaa karibu na habari za kimichezo, make sure mtu wangu una subscribe YouTube channel yetu ili kukaa karibu. Sisi huwa hatulali kuhakikisha kwamba tunakupatia habari zetu moto moto hapa hapa Dar Town TV. Naitwa Big Boy Joe. See you and bye bye.